Karibu sana, tuendelee na Bikra Yangu Imeniponza sehemu ya pili. Tuliishia sehemu ya kwanza pale ambapo Mwamvita anajiuliza nimkubalie au la, baada ya bosi kumfata na kutaka amkubalie wawe kwenye mahusiano. Kiukweli nilijifikiria kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku nikasema maisha inabidi yaendelee. Nikamkubalia kuwa naye kwenye mahusiano. Nilivyomkubalia kuwa naye kwenye mahusiano, kuna wakati mpaka waga nalia mwenyewe nikiwa na hadisia. Nilifanikisha kukaa naye kwa muda, lakini kila mimba ambaye nilikuwa nikiipata mtoto yani mimba inaharibika tu yenyewe. Kumbe yule mwanaume alikuwa ni mshirikina na alikuja kwenye maisha yangu kwa lengo tu la kupata utajiri, kwa sababu aliambiwa unabidi umpate mwanamke bikra au aliyowahi kuishi na mwanaume mmoja tu na sio wawili na kuendelea. Alinipata mimi. Kiukweli nilikuja kujua mara baada ya siku moja nilipokuwa niko barabarani, nilikutana na mama mmoja hivi ambaye alikuwa ni omba omba. Nilimsaidia hela, lakini mwisho siku akaniambia, mwanangu Mwamvita, nikikuangalia naona ukungu kwenye macho yako, naona machozi kwenye mboni yako. Nikamwambia, mama, unamaanisha kitu gani? Kaambia, mwanangu, yule mwanaume uliokuwa naye sio mwanaume, ni mshirikina. Kiukweli sikumuelewa, niliondoka zangu mpaka nyumbani, lakini yale maneno yalinifanya niwe nafikiria kila muda. Ndipo nikaanza kurudisha picha nyuma. Kwa nini kila siku mimba ikitokea inaharibika? Siku moja nilipoenda kanisani, kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Patrick. Alivyoniona akaniambia, binti, njoo mbele, naomba nikufanyie unabii. Nikamwambia sawa, nakusikiliza, niko tayari baba. Una watoto watano ambao tayari umeshaua. Nikamwambia sielewi, mimi sijaua mtu, lakini mimba zangu kila zikifika miezi kadhaa inaharibika. Akanielezea vitu vingi, ila mwisho wa siku akaniambia, binti yangu, mume wako ni mshirikina na muda uliobakia ni yeye wewe kutoa kafara. Ongeza kiwango chako cha imani ili uweze kuepukana na hiyo mitihani. Kimsingi nilivyorudi nyumbani nilisali sana. Mume wangu alipotaka kuniingilia kimwili kama ilivyokuwa kawaida yake, ikifika majira ya saa 6 usiku ndipo alipoanza kuchanganyikiwa na kugeuka kuwa chizi. Dhambi ambazo alikuwa akizifanya zikawa zimemtafuna na kuanza kujikuta anailipia dhambi ambayo alikuwa akiifanya. Nikawa najiuliza, lakini kwa nini mimi Mwamvita, kila mwanaume ambaye nitakayekuwa naye nakutana na changamoto? Ama mapenzi mimi sijaandikiwa. Nilijitunza kwa wakati wote, lakini mwisho wa siku nakuja kudondokea kwenye maumivu. Nayachukia mapenzi, nawachukia wanaume, na bikra yangu ndiyo iliyoniponza. Laiti ingekuwa tu kawaida, huenda yasingenikuta ambaye amenikuta. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuendelea kuishi single, na nikawa nawachukia sana wanaume. Muda ulizidi kusogea kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku nikakutana na mwanaume mwingine ambaye huyu sasa alikuwa anaonekana hana changamoto kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa dini, ni mchungaji. Nikabidi nikubaliane naye kuingia naye kwenye mahusiano. Nilivyoingia naye kwenye mahusiano, akawa ananiambia, nisikilize, kuna chumba kimoja hicho mimi nakuwa naendaga kufanya ibada usiku saa 6, lakini wewe hautakiwi uwe unakuja, na kuomba usio unakuja. Basi mimi nikamkubalia, lakini kila ilivyokuwa ikifika hiyo saa 6 usiku nikawa nasikia sauti za ajabu. Nikawa nasikia mabundi yanalia, nikawa nasikia kelele za watoto wachanga.
Nikimuuliza mume wangu, kwani kuna nini? Anasema mapepo huwa anayasurubu sana. Siku moja nilipoenda kumchungulia ndipo sikuamini macho yangu. Kitu ambacho nilichokiona kilinistaajabisha kweli kweli. Unahisi Mwamvita aliona kitu gani alipoenda kumchungulia mume wake ambaye ni mchungaji Patrick? Mambo ni mengi sana. Endelea kusalia hapo hapo. Inaitwa Bikra Yangu Imeniponza, hii sehemu ya pili. Salia hapo hapo mpaka sehemu ya tatu. Mimi naitwa Maso OG Mzalendo, bingwa kusambaza upendo sinaga skendo. Waswahili wanasema taratibu ndio mwendo, yaani ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji ya pande mlima mwaka wa 90. Tatizo bana litabaki kwa muda. Ni kuombe tu kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye channel, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share utakuwa umefanya jambo la kiungwana. Tukutane sehemu ya tatu.